Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Remi Mosha.
Adem?
Remi Mosha.
Remi Mosha.
Yeah.
Maadhimisho ya miaka 90 ya Simba kwako imekuwaje?
Kwangu mimi yamekuwa ni maadhimisho mazuri, lakini japokuwa tumepoteza mchezo wetu ambao ni Bonanza, kwangu mimi ni mchezo ni kati ya yale matokeo matatu ambayo yapo kwenye mpira: kushinda, kushindwa na kusuluhu. Leo tumeshindwa na wenzetu wa Kenya wameweza kuondoka na alama tatu ambayo ni goli moja, lakini kwangu mimi sio issue sana. Mimi nadhani mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia kikosi chake, kuangalia wachezaji wake ambao wamesajiliwa kwenye msimu huu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya NBC, FA na mashindano mengine kama Champions League. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kuhakikisha kila mchezaji anampa nafasi aweze kuonyesha kile ambacho anacho, ili tunapoingia kwenye mashindano basi aweze kujua kwamba nitaanza na mchezaji huyu, huyu nitaanza naye benchi, ili aweze kutupa matokeo.
Simba ilitengeneza nafasi nyingi sana lakini ilishindwa kuzitumia. Unafikiri mwalimu Steve Barker ana kazi gani ya kufanya hasa kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii Agosti 12 pale Zanzibar dhidi ya watani zenu Yanga?
Mimi naweza nikasema hiyo pia ni mbinu ambayo ameitumia mwalimu wetu, kwa sababu huwezi ukaonyesha makali yako, kwa sababu unajua tarehe 12 una game ngumu ambayo ni ufunguzi wa ligi ya NBC ambayo ni Ngao ya Jamii, na tunakutana na mtani wetu ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kulingana na mchezo wachezaji alivyowapanga leo na makubaliano yao kwenye uwanja wa mazoezi, mimi naamini hichi kilichotokea pengine tulideserve au mwalimu alitegemea hivyo ili aweze kuandaa wapinzani wetu waweze kujua kwamba hii Simba ni mbovu, basi wakija kichwa kichwa si tunawala kichwa.
Unafikiri mechi matokeo leo yanaweza kutusha morali ya wachezaji na hata mwenyewe mashabiki kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Yanga?
Mechi hii haiwezi kushusha morali. Kinachoweza kushusha morali ni kutokana na speech ya mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu ambayo aliizungumza Jumapili, ambayo imepelekea mpaka mashabiki wa Simba Sport Club kutokuja uwanjani kwa wingi, kwa sababu ukiangalia huu uwanja capacity yake ni mashabiki 20,000, lakini mpaka leo hii ambayo ndio siku ya kilele cha Simba Day, tiketi zinapatikana. Wakati ukiangalia kipindi cha nyuma uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndo tumezoea kufanyia tamasha hili la Simba Day, ni capacity yake ni mashabiki takriban 60,000, tuseme 60,000 plus, lakini huwa unajaa siku tatu au siku nne before. Lakini leo tumeweza kuona tumepewa nafasi ya kucheza katika uwanja wenye capacity ndogo, lakini tumeshindwa kujaza uwanja au tumeshindwa kumaliza tiketi zote ambazo ni mashabiki 20,000. Hiyo inatokana na kauli ambayo ilizungumzwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Murtaza Mangungu. Mimi niseme tu, niseme au nimuombe kwanza, tunajua hizo ni propaganda za siasa au ni mchakato wa kisiasa au ni kampeni za siasa, kwa sababu ukiangalia muda wake unaishia ukingoni, tunaelekea kwenye uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti mpya. Kwa hiyo huenda hicho alichokifanya amefanya kwa ajili ya kujitengenezea mazingira kwenye uchaguzi ambao unakuja. Kiuhalisia mwenyekiti wetu tangu amepewa nafasi ya kutusimamia au kuongoza mashabiki wa Simba Sport Club, mambo mengi ameshindwa kuyatimiza. Ukiangalia aliingia kwa kusema kwamba atajitahidi kuhakikisha anasajili wanachama wapya, mpaka sasa hivi hajaweza kusajili wanachama wapya, ambacho ni kitu ambacho kinatuumiza wengi, kwa sababu Simba Sport ina wanachama wengi, ina mashabiki wengi ambao wanatamani kuwa wanachama halali wa Simba Sport Club, wanatamani wao wanalipa ada kwa ajili ya Simba Sport Club, lakini hilo dirisha hawajaweza kulifungua mpaka sasa hivi. Ninavyokuambia brother, hata tukienda kwenye mkutano wamekuja wanachama wengi walioko hai hawazidi 1,000 brother. Kwa hiyo sasa nadhani hiyo ni mbinu ya kiuchaguzi au ni mbinu ya uchaguzi wao, kwa sababu wanajua kabisa tunaenda kwenye uchaguzi, wanachama watakaokuja kivyovyote wazidi 1500. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya chochote kuhakikisha tunabeba tunakuwa kiongozi. Kwa hiyo sasa ndio maana wanabana hilo dirisha la kusajili wanachama wapya, au niseme wanabana dirisha la kusajili kizazi cha Gen Z, kwa sababu kwanza kizazi cha Gen Z hakitaki wazee. Unajua,
Mimi nakushukuru sana. Ngoja nikupe nafasi na watu wengine pia wachangie. Mambo vipi kaka?
Poa, habari. Naomba niongezee kidogo kidogo. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba Sport Club, mashabiki wa Simba Sport Club popote mlipo ndani ya Tanzania, mikoa yote, Tumlinde mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Tunajua ziko propaganda ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuweza kumuondosha, ila Mohamed Dewji tumlinde kwa gharama yoyote. Tukae vizuri na hawa machawa ambao wanampinga Dr. Mohamed Dewji ambaye ndio ametufikisha hapa tulipo sasa hivi.
Asante. Asante sana. Mambo vipi kaka?
Poa, habari yako? Naitwa Shadrack Kogati.
Unazungumzaje miaka 90 ya Simba Sports Club? Mmemaliza kwa tamasha hili la mechi ya kirafiki dhidi ya Kenya Police na mmepoteza. Unafikiri nini ambacho umekionea ambacho unakupa labda matumaini kuelekea msimu unaokuja?
Kwanza mimi naamini kikosi changu ni bora. Pili, naamini benchi la ufundi. Tatu, naamini uongozi uliopo kwenye timu ni bora, isipokuwa tu kitu ambacho kimetufelisha ni kidogo, ambacho kauli ambayo aliongea mwenyekiti wetu, ambao kikao kilichokuja kakaa kikao cha bodi.
Tukiachana na kauli za mwenyekiti, tuzungumzie tu kiuhalisia katika ile miaka 90 ya tamasha la Simba Day. Kwako umeona nini na nini ambacho unaona?
Kwanza mimi binafsi nafurahi kufikia miaka 90 ya Simba. Pili, nimeenjoy mpira, nimeenjoy kucheza na Kenya, polisi ya Kenya. Ukiangalia mpira umechezwa, isipokuwa bahati mbaya tumefungwa goli moja. Lakini kama sisi ambao tunafuatia mpira miaka yetu yote, tunazurura kwenye viwanja tofauti tofauti, sio shida. Kwa sababu ukiangalia dakika 90 tumefungwa dakika 4 ya nyongeza. Kwa hiyo mpira, kikosi iliyoingia kwanza walicheza dakika 45 wakatoka, ikaingizwa kikosi kingine kipya. Kuanzia big goalkeeper mpaka maforward wakaingia wote wapya. Kwa hiyo mimi najua kwamba kikosi changu ni bora, naendelea kuiamini kikosi changu nilionacho, hata mashindano ambayo naenda kwenye ligi, hata mpinzani wangu ambao tunashindana naye Young Africa asikae kibweteke bweteke kwamba wanaona Simba amefungwa leo akaenda akalala. Hii Simba iliyojisajili mwaka huu, I say tunaenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Bwana, kuna Shalulile kule, kuna mtu anaitwa Benzema, wewe ni amwaogopeshi.
Ndugu yangu, ukisikia Peter Shalulile, mimi nimeanza kusikia Peter Shalulile akiwa anacheza nikiwa na darasa la 3. Mpaka leo hii nishamaliza form 4, nimemaliza chuo, nimemaliza sijui mpaka kozi gani nimeshamaliza. Bado unasema Peter Shalulile ni mchezaji na kushangaa. Mimi wangemsajili kama benchi la ufundi ningeelewa. Lakini ukimsajili leo Peter Shalulile kwamba ni mchezaji, mimi sikuelewi. Kwa sababu jiulize, una miaka 20. Kama una miaka 20 leo, mtu hujazaliwa, mtu anacheza game, alafu wewe una miaka 25, wewe bado mchezaji kwenye saikolojia ya mpira?
Lakini wanasema mchezaji mzoefu na ameshafanya makubwa, analeta kuongeza uzoefu kwa wachezaji ambao waliopo.
Sio kwa mtu ambaye ana miaka 45 kwenye soka. Soka ni viungo. Mguu wako ikifikia level huwezi kurusha, wewe kwenye mpira ushatoka. Mkono ikifikia level unaweza kurusha mpaka hivi huwezi kunyosha, huwezi kucheza ngumi.
Tuzungumzie kiufundi, wachezaji wa Simba ameshawaona wapya kwenye michuano ya Kagame na leo pia amewaona. Unafikiri kuna matumaini yoyote kuelekea msimu unaokuja, eza kutetea ubingwa wenu wa kombe la CRDB ama kuchukua ligi kuu ya NBC ambayo pia amekosa kwa misimu mitano mfululizo?
Kauli yangu ni kwamba NBC marefari wakicheza mpira ambao inahitajika ichezwe miaka yote, Simba ni bingwa. Kwa sababu TFF wametoa kauli mbiu ya mwisho kwamba goli la Salim Mwalimu ya Zanzibar ilikuwa ni goli, isipokuwa wameshindwa kumpa Simba point. Ndio maana umeona wamekuja na sheria kwamba hawatazuia tena mambo ya magoli, watakuwa wanachukua point 5.
Tuachane na issue ya marefa, yani tuzungumzie tu kiufundi kwa wachezaji ambao umeona.
Kikosi changu mimi nakiamini kikosi changu kwenda kucheza CRDB, kwenda kucheza ngao, kwenda kucheza mechi ya kimataifa, naamini kikosi nilichonacho ni bora.
Nashukuru sana kaka.
Asante.